Habari, karibuni tena katika podcast ya CWBI, Create Wealth, Build Influence, ikiwa ni episode ya 4 season 2, kipengele cha wealth. Episode iliyopita tuliongelea namna gani unaweza kutumia rasilimali zilizokuzunguka wewe kuweza kutengeneza wealth, na nadhani podcast hiyo umeisikiliza na kuna jambo limeweza kufungua akili na kuweza kuamua kutumia vitu ambavyo viko karibu na wewe ili iweze kuwa fursa kwako. Na hivi vimetendeka na bado vinatendeka. So short story, tuje kwenye mada ya leo. Podcast ya leo itakuwa inahusu kipengele cha tatu. Kama mtu hajaelewa kipengele cha tatu ambacho nielezea kwenye podcast season 1, kama wewe ni mgeni usisite kuangalia episode 1 season 2 ili upate mrejesho mpaka sasa hivi vizuri, na usikilize tena season 1 kuhusu creation ili uweze kupata mrejesho vizuri. So point ya tatu ya leo itakuwa kuhusu talent. Kwa namna gani talent? Talent ni kipaji. Kwa namna gani kipaji kitakufanya kutengeneza wewe wealth, mali. Kipaji ni kitu ambacho kina ni seme ni baraka ambayo mtu anapewa ambao ni tofauti na mtu mwingine katika jambo fulani. Yeah. Na kila mtu Mungu amejaliwa kumpa kipaji chake, lakini unakuta wachache ndo wanaweza kukijua kipaji vyao, au wengine wanaishi katika vipaji vyao bila kutambua. Na kipaji, kuwa na kipaji sio guarantee. Kuwa na kipaji pekee sio guarantee kuwa utakuwa na mali, utakuwa mtu successful, hapana. Kipaji kinahitaji utunzaji, ukuaji kwa akili, kwa nguvu, kama vile labda ni mwanamichezo, kwa akili kama unataka kuwa msomi labda, kwa very good author kwa mfano, yeah. Na pia talent, uwe tayari, yani determination. Determination ni ari ya kupenda unachokifanya. Ya mtu mwenye kipaji apende anachokifanya, ajitume, afanye mazoezi na awe na usimamizi bora. So nitakuwa naongelea scenario mbalimbali. Tukichukulia kwa sisi Tanzania, nadhani mwamko ushaanza kukua kwamba wazazi wanaanza kufuatilia mwenendo wa watoto wao na kuwalea kulingana na kitu ambacho wanachokipenda. Yeah. Kama mtoto anapenda muziki, atajaribu kumweka formal education ambayo ni nzuri, ambapo kwa wenzetu obviously wanafanya, na pia baadaye anamtengenezea mazingira mazuri kama resources, muziki anampeleka nini classes, music classes, anamfundisha kutengeneza vifaa, vitu kama hivyo. So leo nitaangalia ni kwa namna gani talent kama kutakuwa na mtu sahihi au kupata mtu ambaye atakusaidia sahihi au mazingira nayo yawe sahihi. Unajua siku zote talent nayo inakuja kwa muda ambapo sio wakati wake. Kuwachukulia kwa mfano, labda mtoto ni computer science mzuri sana, anajua kucheza na kompyuta. Tuchukulie labda aligundulika mwaka 2005 na 10. Kibongo bongo watu wasingeelewa kwa sababu mazingira hayakuundwa sehemu hiyo. Na watu hawakuwa kwenye uhitaji huo. Lakini huyo mtoto angekuwepo mazingira mengine ingekuwa rahisi. Mfano mwingine naweza kuongelea kuhusu mchezaji bora maarufu sana Lionel Messi.
Alikuwa kwa Argentina, alikuwa very good football player, alitokea timu ya kwao nyumbani ya pale. Baada ya kutoka pale akawa na hitaji kupata timu, lakini wakati anakuwa akapata na rare disease ya kutokukua. Kwa hiyo through his talent babake akaweza kukutana na watu perfect. Hiyo ndo nasema nini, a good nini, kipaji kinatakiwa kitunzwe, yani kidevelopiwe, kikuzwe, na kuwa na system nzuri. Mzee wake baada ya kuweza kufanya connection akaweza kupatikana na mmoja wa mfanyakazi au mmoja mtu mashuhuri Barcelona, akaona kipaji cha mtoto akagarantii kwamba atatibiwa ila acheze Barcelona, akasaini kwenye pepa. Hiyo inaonyesha kwa kiasi gani kipaji kinaweza kutengeneza mali au wealth kwa binadamu. Hadi leo Messi is a legend, is a pure legend. Sio wao tu, na pia Serena Williams and Venus Williams. Kwa wale ambao hamjaona movie inaitwa Richard, his father was working two jobs, sometimes anawaka risky jobs ili aweze kuprovide his family, na yeye ndo alikuwa kipaumbele kutrain watoto wake wote wawili. Alijua vipaji vyao, akawatrain, akawafundisha jinsi ya ku manage themselves kwenye media, how an athlete anaweza kubehave. Alivalue sana elimu, alivalue sana afya ya watoto wake. Hivi vyote vinahitaji hata mtu anayesimamia awe very sacrifice maisha yake. Lakini kwa Tanzania sometimes inakuwa ngumu, mtu anakusimamia anajua kuna lake atapata hapo mbeleni, anaweza akapata credibility, anaweza kupata experience kutoka kwako, akataka kukutumia kwa sehemu fulani afike ili akuache. Lakini hii Richard movie, baba wa Serena Williams na Venus Williams, inatufundisha kwamba unawezekana una mtu mwenye kipaji, ile inahitaji sacrifice. You never know yule uliyemsimamia atakuwa mtu gani. Na akiwa matunda mazuri unakula vizuri matunda yake. Watu wengi tumeona wazazi wamesimamia watoto vizuri in day, like, sasa wanakula matunda yao. Kuna Burna Boy mama yake, Neymar babake, Messi babake, Serena Williams, Venus Williams babake. They took their time and their ability kuangalia Erling Braut Haaland babake. Wame took their time kuvikuza vipaji vya watoto wao. Kwa kama wewe mzazi unaosikia au labda ni kaka au dada, kwa mfano Cristiano Ronaldo kakake mostly tena mamake kakake mostly ndio alikuwa anampeleka mazoezini. Kama wewe kaka, dada, mama, baba, kama kuna mtu unakuta na talanta, dedicate your time, dedicate your sacrifice, train him or her jinsi ya kuishi maisha ya iko kipaji chake. Kama media coverage ni muhimu kumfundisha sasa hivi. Yes, yani sasa hivi unafundisha jinsi ya kuongea kwenye media, jinsi ya kuongea kwenye kamera, azoee mapema jinsi ya kuishi, jinsi ya kula, kuvalue elimu, vitu kama hivyo. By kumshape hivyo mwanao au ndugu au mtu kama hivyo, inakuwa rahisi hata ikitokea, na naamini itatokea, inakuwa rahisi kukaa kwenye mstari sahihi kuliko kukutana navyo huko anakuwa kwenye spotlight na mambo mengi na hapo labda akili inakuwa off the hook, anadhani yeye ni mkubwa ni nini, kwa ni inaweza kuwa katika rasi kawa dangerous kwake. Kwa hiyo talent ina managiwa, inatunzwa kwa ufasaha, ina take time, na sio hao tu, wanamuziki, everything. Kwa hiyo talent mtu unaijuaje?
Talent unaijua kwa kupractice, kwanza kwa passion. Unawezekana unapenda kitu fulani au ukajaribu kufanya kitu fulani, ukakuta unakifanya utofauti na wengine. Na talent sio lazima uwe physical, hata jinsi ya ufikiriaji, hata utendaji. Kwa mfano wengine wana talanta ya kumshawishi mtu, wana talanta ya kufanya watu kusikiliza, wana talanta ya kuwachekesha watu. Hicho nacho ni kipaji. Ya mmoja wa very very TV presenter ambaye namuadmire, it's Steve Harvey. Na historia yake ilikuwa ngumu sana. Alikuwa almost analala kwenye gari yake because he was too broke. He not, alikuwa hawezi kumeet daily income. Lakini kwa uwezo wake wa kuchekesha akaweza kutengeneza jina. Baadaye akajiona mimi through my way of comedy I can make through TV presentation, to be my host of my own shows. Na sasa hivi is a history, is a legend. Ni mtu mwenye amefanya TV shows nyingi. Nikisema TV shows, vipindi vingi Marekani, na imemjengea jina kubwa sana Marekani kutokana na the way he speak. Mtu mwingine ni Dr. Phil ambaye ni mtu ambaye anajua jinsi ya kuongea na jamii na mambo ambayo yanahusiana na matatizo ya kijamii, ya mpaka watu wameaspire kutoka kwake. Kwa vitu kama hivyo, talent, kama una kipaji nacho kinaweza kutengenezea wealth ya, na vipaji ambavyo vimeendelezwa vime make wonders. Viko vingi, hatuwezi kuelezea. Wanamuziki, wacheza filamu, ni waandishi vitabu, maaga, hata wa viongozi. Kiongozi nacho ni kaliba ya mtu. Kuna watu wengine wameweza kuongoza nchi hii kwa utashi wa kitofauti. Kwa kila kitu ni Mungu anachokupa wewe, ile kaliba, ile dhima yako ya ndani ya kufanya kitu kitofauti na wengine. Nadhani I hope mmenielewa kwa podcast hii ya leo. Nadhani mtatumia nafasi hii kuweza kutumia talenti zenu kwa ufasaha. Naweza kuzimanage, kuzitunza ziweze kufika sehemu ambayo nitarajia. Podcast ya leo ni ya dakika 13. I hope umeifurahia. Tumefika hadi hapa mwisho. Naomba kama ilivyokuwa kawaida, tucheki hapo chini, tutumie message, comment, na kama una maoni mbalimbali tututumie. Na pia ukihitaji bookings kutoka kwangu, nafanya personal finance advice pamoja na corporate gatherings or event. Naongea, nafundisha kuhusu mambo mbali ya vijana au finance. Kwa mahitaji yoyote unaweza kunibook kwa njia mbili, kwa either email yangu ambayo ni kassintrends@gmail.com au namba yangu ya simu 0752855067. Narudia +255 752 855067. Hiyo hiyo iko WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi. Napenda kuwashukuru sana, endeleeni kutufuatilia. Can't wait kwa the last episode ya season ya pili ya Wealth. Ciao.